Mtazamaji wa Fety Media, kama unavyoona hapa ndipo kijana ambaye anaishi, kijana ambaye aliweza kupata zali, naweza nikasema alikuwa na utajiri. Twende twende. Du, kwa humu ndo anaishi. Huko nini? Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Fety Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu, kaka zetu, rafiki zetu wanakutana nayo huko mitaani. Mbele yetu hapo ni mshikaji ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana katika maisha yake. Kama uliweza kufuatilia katika chaneli yetu, kuna mkasa ambao uliweza kumkuta kijana huyu aliweza kupata zali. Watoto mjini wanasema kupata zali ya kupendwa na mwanamke ambaye anasadikika kwamba ni jini. Mimi sijabahatika kukutana naye mwanamke mpaka sasa hapa ninavyoongea, na iweza kumpelekea kijana kuishi katika maisha mazuri. Alikuwa katika mazingira mazuri, gari nini, nyumba, lakini tukaweza kuona tena dakika ya mwisho kijana akaweza kufilisika kutokana na sababu ambazo aliweza kututajia kwamba kutokana na ndo vile tunajua ujana maji ya moto bwana. Aliweza kukutwa na mwanamke mwingine. Sasa ni mengi sana ambayo anapitia kijana mwenzetu hapa kwa wakati huu. Ameweza kunitafuta tena nami nikaona sio mbaya kwa sababu tulikuwa naye kwenye shida na raha. Kwa hiyo nisimtupe kijana mwenzangu, tuzungumze ni yapi ambayo yanaendelea. Habari yako kaka?
Safi safi.
Samahani, ningependa tukumbushe pia majina yako, maana kuna watazamaji wengine hawakufahamu.
Naitwa Deriki.
Okay? Tunaanza kuona mpaka dakika ya mwisho tulifanya interview ni muda kidogo. Vipi maendeleo yako?
Maendeleo yangu ndo kama hivyo unavyoona. Sasa hivi na baada ya kutoka kule ambapo nilikuwa nakaa, sasa hivi na poa hii sehemu.
Salama.
Yeah. Kwa sababu sina pa kwenda, sina marafiki, sina jamaa wala sina mtu yoyote wa karibu.
Na mjengo ni wako?
Hapana. Nakuja tu kupoa kwa sababu sina sehemu nyingine ya kukaa.
Na mwenye nyumba sasa amekuruhusu au ndo umejamlia tu kwa sababu mhusika hayupo mazingira?
Nina kama wiki tangia nimeanza kukaa na sijabahatika kukutana naye, lakini nikikutana naye nitakuwa tayari kuwa kama mtu ambaye analinda site yake, kwa sababu sina pa kwenda kukaa, sina jamaa, sina rafiki, sina mtu yoyote ambaye anaweza akanisaidia.
Lakini si una ndugu wewe, hujaweza kuongea na ndugu zako kwamba mimi mazingira yangu ambayo ameweza kunikuta saizi ni 1 2 3 na wakakupa msaada?
Sidhani kama ni rahisi kama hivyo unavyofikiria. Mimi naweza kumwambia kila mtu kilichonikuta, kwa sababu naona kama aibu, afu najiona kama mpumbavu.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni zali alafu nimezingua, sababu
Natambua ni vijana, unajua siwezi nikakulaumu kwa kitu ambacho kimeweza kukuta afu kwa sababu katika maisha ndio ipo hivyo. Ujana, unajua ujana ni maji ya moto, ukiweza kushinda ujana mshukuru sana Mungu. Kwa nini usiwafuate? Maana hapa mimi sijaona kama umezingua, kutokana na wewe ukielekeza situation 1 2 3 wanaweza kukuelewa.
sio rahisi, kwa sababu wazazi wangu wao wenyewe walikuwa wananitegemea mimi. Mpaka sasa hivi sijui kama wanafahamu mimi niko wapi.
Unapiga simu.
Sina hata simu, sina mawasiliano yoyote kwa sasa hivi. Niko mimi na huko nilipo sasa hivi ni mbali na nyumbani kwetu.
Pole sana. Sijui niongee nini. Na vipi kwa upande wa msosi? Unafanyaje, unaishi? Upande wa chakula.
Situation ni ngumu sana. Waga na force naenda kwa mama ntilie. Nakuwa nasaidia kufanya kazi ndogo ndogo, naosha vyombo. Yeah. Kwa kuna sometimes napewa yale majungu ya nakuwa nakwangua nakula.
Pengine kwa sababu wewe ni dereva taxi na tunafahamu kwamba lazima uwe na kijiwe. Hujaanza kwenda kijiweni labda kuongea na Rafiki zako ambao ulikuwa unafanya nao kazi ukapiga hata day one.
Sina leseni babu, sina hata hela ya kutafutia leseni. Vitu vyangu vyote vimepotea baada ya kuachana na yule mwanamke.
Sasa leseni imeexpire au imepotea?
Sina, hakuna kitu changu chochote ambacho kinaonekana mpaka sasa hivi. Yaani maisha yangu yameharibika yote.
Ujaza hapa kwenda kuinani kuirenew hiyo leseni yako.
Naweza nikarenew kwa hela gani? Sina hela, sina mtu hata wa kunishika mkono sasa hivi.
Da, pole sana. Sijui nizungumzeje hapo. Vipi sasa kwa upande wa mwanamke, anakufuatilia au ndo ashaachana naye? Ishatokea siku labda amekufuata? Kwa maelezo yako uliniambia kwamba ni mtu ambaye sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ina maana kama sio binadamu wa kawaida anaweza akatambua sehemu ambayo upo na unapoenda. Ishatokea hiyo kitu amekufuata kwa mara nyingine?
Ishawahi kutokea juzi. Sikuweza kumuona kama mtu kwa sababu nishazoea mara nyingi waga namuona, lakini ilitokea situation fulani ambayo nikuta napigwa sana mpaka upande fulani unikuwa si unaona niliumia hapa. Kwa hivyo ila haijatokea tena zaidi ya tangu siku hiyo nilikuwa kama nimepigwa. Yaani nilikuwa napigwa sana upande mmoja kwa sababu nilikuwa nimelala hivi. Niliumia.
Humu ndani.
Yeah, lakini sikuweza kumuona kwa sababu nishazoea huwaga namuona akiwa anakuja, lakini safari sikuweza kumuona.
Da. Yaani sijui hata nizungumzeje kwa sababu kulikuwa na maisha mazuri sana. Pengine labda kwa maisha ambayo unaishi hapa saizi na maisha ambayo ulikuwa nayo, sikutarajia kwamba utafikia katika hatua hii. Ina maana katika hali yako ya ambayo ulikuwa nayo mwanzoni ya maisha mazuri, ina maana ulikuwa sio mtu wa kusaidia watu na hao watu, na kama ulikuwa ni mtu wa kusaidia watu, iweje hao watu wameshindwa kusaidia mpaka wanaishi katika kibanda kama hichi?
Blaza, sijui hata nianzie hapo. Unajua nilikuwa katika maisha fulani hivi ambayo naweza nikasema kama nilifungwa. Yaani sielewi chochote ambacho nilikuwa nakifanya kipindi kile. Zaidi ya kukumbuka kwamba nilikuwa tu na duka, nilikuwa naishi kwenye maisha mazuri na kula napata ninachokitaka. Sasa sio kila kitu naweza nikakikumbuka.
Ina maana hata watu ulikuwa kusaidia au kumbuki, ndio kama unasema.
Sidhani kama kuna mtu ambaye nilikuwa nimewahi kusikiliza hata shida zake.
Kwa hata kijiweni kwenu, ina maana hata ulivyopata zari ukaacha hata kwenda kupiga taxi.
Yaani kwa sifanyi chochote. Zaidi nikitoka natembea tu na gari mtaani, nikitoka labda naenda dukani na kurudi basi.
Na hizo hela sasa zilikuwa zinakujaje?
Kwa sababu dukani pia kila kitu alikuwa anashughulika nacho yeye. Mimi nilikuwa ni kwenda tu dukani kuangalia na funga mahesabu na yule mtu ambaye tulikuwa tume nanilia pale.
Da, pole sana kijana, yaani sijui nizungumzeje, lakini mimi nikupe pole kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao tumeshuhudia kile kitu ambacho uweza ukipata. Ulikuwa unaishi maisha mazuri sana. Katika mjengo mzuri, kula chakula kizuri, uliweza kunikaribisha. Tulienjoy sana siku ile, na ndio maana nimeumia sana, sijaweza kukuacha mpaka dakika hii nipo pamoja na wewe kuhakikisha kwamba unapata sehemu nzuri ya kuishi. Pengine labda una jambo lolote la kuwaomba hapa watazamaji wangu wa Fety Media wakati wako wa kuzungumza au ushauri chochote kile.
Mimi ningeanza tu kwanza kuongea na nyinyi wa Fety Media. Kama kuna sehemu yoyote ambayo naweza nikatulia mnihifadhi, kwa sababu sielewi sasa hivi, sina pa kula, sina pa kulala, mpaka hivyo niende nikaoshe vyombo, napata dharau, nasemwa, namwagiwa maji machafu. Umeona? Kwa kama nitapata sehemu kwanza ya kulala, nitapata shughuli yote ya kufanya. Sawa.
Da, pole sana. Labda una ushauri wa kuwashauri vijana ambao wanapitia au watakuja kupitia maisha kama ambayo ulipitia wewe, na ushauri ni?
Mimi bana, ikitokea zali kama hili swala la kuchezea, bora tu ufuate masharti. Pengine labda mimi ningefuata masharti nisingekuwa hapa nilipofika. Japo inakuwa vigumu kwa upande mwingine, lakini sina cha kuongea basi.
Bwana, mimi nikupe pole sana. Mimi na mtazamaji wa Fety Media tunataka utuoneshe mazingira ambayo unaishi. Hebu tuingie ndani tuangalie kama
Sina hata nguvu za kuamka blaza. Naweza mkapita.
Twende, wewe ndo mwenyeji bwana, ukatuelekeze sehemu ambayo unalala, mtazamaji naye apate kufahamu. Sisi hatuwezi tukaingia bila mwenyeji. Twende, jikaze. Okay, mtazamaji wa Fety Media, kama unavyoona hapa ndipo kijana ambaye anaishi, kijana ambaye aliweza kupata zali, naweza nikasema alikuwa na utajiri. Twende twende. Du, kwa humu ndo naishi. Huko nini choo?
Ndio sehemu ambayo nilikuwa nalala. Kuna jamaa ambaye nilikuwa naye, ila vitu ambavyo nilikuwa natumia kutandika alifanikiwa kuondoka navyo, kwa sababu tulizinguana kwa hata maboksi ambayo nilikuwa natumia kulalia kachukua kwa leo ndo nina mpango nikatafute maboksi mengine kwa ajili ya kupumzika.
Da, unalalia maboksi kutoka kwenye kitanda, kutoka kwenye gorofa. Hii hali inakupa ugumu gani yani?
Unajua ni kitu ambacho mimi basi ningeomba tu Fety Media kama mnaweza kunisaidia nipate tu wakati niishi katika maisha fulani ambao nitaweza kupata sehemu nzuri ya kulala, kwa sababu
Sasa mbona hamna madirisha? Muogopi? Naona milango hamna, muogopi kung'atwa na nyoka?
kwa maisha ambayo nimefikia sasa hivi sidhani kama nina uwezo wa kuogopa chochote kitakachotokea. Nafikiria tu nilale, nipumzike, nione tena kesho. Yeah.
Da. Mimi ningekushauri urudi kwa ndugu zako tu. Watafute, ongee nao, maana maisha ambayo wanaishi hapa da. Sema kweli hatujaona hata jiko hapa. Sema labda unapika.
Sijawahi kupika. Nategemea nifanye kazi, kaoshe vyombo kule alafu. Yeah.
Sasa inakuwaje ikitokea labda mgeni labda anakuja au kukusalimia? Uone kama sehemu ya kipengele kidogo.
Sina mtu ambaye anakuja kunisalimia zaidi ya watu ambao nakuwa nao, nalala nao, washikaji ambao nakutana nao huko. Yeah.
Mnalala ngapi?
Kwa sasa hivi niko peke yangu, ila tulikuwa tunalala wawili. Yule ambaye
Huku nini huku? Hebu tucheki huku siku na nini. Hichi nacho chumba.
ndio.
Hiki chumba na kanani. Hapa tunaona kama ulikuwa unapika hivi. Ulikuwa unapika hapa chini.
Hapana, nilikuwa najaribu kufanya usafi kwa sababu nilikuwa najiandaa na kuondoa ule uchafu, si unajua nilikuwa nachoma majani.
Okay. Twende basi. Mtazamaji wa Fety Media, kama ulivyoona kijana ndio hivyo anateseka, kijana mwenzetu. Aliweza kupata zali ya kwa maelezo yake kupendwa na mtu ambaye anasadikiwa kwamba ni jini. Kwa hiyo mimi sijapata baada ya kukutana na wewe mwanamke ambaye anasadikiwa kwamba ni sio mtu wa kawaida. Kikubwa tu mtazamaji wa Fety Media, kama hivi vijana wanapitia mikasa mingi, upate funzo na wewe pia mwenye mkasa wako usisite kututafuta. Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Asante.